Chelsea imemfuta kazi kocha wake Frank Lampard, na hii ni baada ya kuiongoza klabu hiyo kwa miezi 18 sasa. Lampard mwenye umri wa miaka 42, ambaye ni kiungo wa zamani wa klabu hiyo, anaiacha Chelsea katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi ya Premier, huku akishinda mechi moja tu ya ligi kati ya 5 zilizopita. Mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu uliopita walifungwa na Leicester City, lakini pia mechi yake ya mwisho kama kocha wa miamba hiyo ya London ilikuwa ni Jumapili na walishinda 3-1 dhidi ya Luton kwenye michuano ya FA. Kocha wa zamani wa PSG na Borussia Dortmund Thomas Tuchel anatarajia kutua katika dimba la Stamford Bridge kurithi nafasi ya Lampard. Lampard amekuwa kocha wa 10 kuajiriwa na Roman Abramovich tangu tajiri huyo alipoinunua Chelsea mwaka 2003, lakini pia aliajiriwa mwaka 2019 kwa mkataba wa miaka 3 kuchukua nafasi ya Sarri. Inakadiriwa kwamba Abramovich anatumia pound milioni 110 kuwalipa makocha aliyowatimua kazi kabla ya Lampard. Katika kipindi chake chote cha umiliki wa Abramovich, Lampard ni kocha wa pili kuwa na uwiano mbovu zaidi wa matokeo kwa asilimia 52, na Andre alikuwa na asilimia 47.5 ambaye mwenye uwiano mbovu zaidi. Uwiano wa ushindi wa Jose Mourinho alipoinoa klabu hiyo mara ya kwanza ulikuwa ni asilimia 67.3, wakati Antonio Conte, Sarri pamoja na Grand, Carlo Ancelotti na Claudio wote walikuwa na zaidi ya asilimia 60.